Online TV.
Kunakuwa na shida sana wakati ndani ya wizara mnakuta kwamba hamuongei lugha moja. Sisi kama viongozi wa siasa na management hatuongei lugha moja, management na watumishi hamuongei lugha moja, inaleta tafrani. Ndio haya mambo mnaanza kuyaona kwenye mitandao, wakati kama tukiwa na fursa kama hizi, mambo yetu sisi tunaongea ndani, si ndio? Kwa sababu haya mengine tunaongea hapa ni ya kwetu ndani ya wizara. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hii hatua na utaratibu ambao mnaendelea katika dhana nzima ya ushirikishaji na dhana ya ushirikishaji ambayo ni takwa la kisheria ambayo na sisi tumeanza kuifanya vizuri wizara yetu ndani ya miezi 4, lakini mimi nadhani ninazidi kusisitiza katika dhana ya utawala bora, kuongeza tija na ufanisi, kwa sababu kila mtu anapokuwa anaelewa inakuwa ni rahisi na yeye kufanya kazi kwa juhudi. Wote tunajenga nyumba moja, wote tuna wajibu. Wizara hii si ya kwangu mimi wala si ya katibu mkuu. Wizara hii ni ya kwetu wote, kwa niaba ya Watanzania, na sisi tumepewa kazi ya kuhudumu hapa kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yameainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo na sisi ni vizuri wote tukajua ilani ya uchaguzi inatutaka tufanye nini, ili kila mtu katika nafasi yake. Unaweza usifikiri kwamba hili la watendaji fulani, hapana. Wote na katika muundo wa wizara yetu kila mmoja ana jukumu lake. Hakuna mtu ameajiriwa ambaye hana jukumu ndani ya wizara. Kama huyo hayupo basi hapaswi kuwepo hapa. Lakini tuna scheme of service, si ndio? Ndio scheme of service inasema kwamba nani atafanya nini na kwa jukumu gani. Kwa hiyo kama kuna nafasi watu wanaeleaelea, basi maana yake ni kwamba kuna tatizo mahali. Huyo mtu hapasi kuwepo. Wizara yenu ilikuwa ni wizara hoi sana, si ndio? Wote mnajuana. Wizara yenu ilikuwa wizara hoi. Lakini ndani ya muda mfupi tumeweza tukasaidiana kwa kushirikiana kwa pamoja kuweza kuiamsha bajeti nani wizara yetu, ndio? Na ndio bajeti yetu imetoka kutoka bilioni 15 sasa tunaongelea bilioni 216. Si haba, si ndio? Maana saa nyingine huwa naongeaga lugha zangu za kidaktari na nyinyi mwenielewe. Tulikuwa wagonjwa mahututi, si ndio? Hamjitambui, mnapumulia mpira. Sasa hivi mmetoka ICU, sasa hivi mko wodini. Tumeanza vizuri. Sasa ndugu zangu, tumeanza na hili la thamani sana, tunakuja kupitisha bajeti. Twendeni tukajipange vizuri ili tukauaminishe umma na tuaminishe serikali kwamba hata hiyo hela mliotupa mimi naona ni ndogo. Sasa mimi matamanio yangu baada ya muda fulani nataka kuona bajeti ya trilioni 1 ndani ya wizara yangu. Wametuamini kwa kidogo, twendeni tukakionyeshe kwamba kile kidogo walichotupa tumekitumia. Nitasikitika baada ya mwaka naambiwa eti tumerudisha hela, tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo na mimi niamini kwamba tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba hii bajeti ambayo tumeenda kuipitishiwa na bunge likitupitishia, basi tunajipanga vizuri kuhakikisha yale mambo yote makubwa tunayafanya na tunayafanya kwa ufanisi zaidi. Yapo mengi ambayo tumeendelea kuyafanya ndani ya miezi 4, na bahati mbaya sana tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya siku 100 za wizara yetu. Msiba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ulikuwa umeingilia kati, lakini tumesema tutarudi tena tujipange kwa ajili ya siku 200. Kwa hiyo na sasa na kila mmoja katika nafasi yake, wizara pamoja na taasisi, siku 200 tumefanya nini? Kwa hiyo kila mtu katika na sehemu yake aenda akajitafakari ana mchango gani katika mafanikio ya wizara yetu tunapoelekea katika hizo siku 200.
Ni kweli changamoto haikosekani palipo na mafanikio. Kumekuwepo na changamoto, lakini tunaamini kabisa katika awamu hii ya sita tunaenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba wizara yetu inaendelea kusimama vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii kusema jambo moja. Awamu ya tano na awamu ya sita ni sawasawa na kwamba ni wachezaji ambao walikuwa na kocha kutoka sehemu nyingine au mwingine anaingia ni kocha mwingine. Kocha anaingia mwingine hatotegemea sana Rekodi zako za kocha aliyepita. Kocha anaingia atategemea sana, anakupa muda wa wewe kujipambanua kama unatosha kuingia kwenye first 11. Sasa huo ni muda wetu wa sasa, haijalishi ulifanya kazi usiku na mchana kipindi kilichopita. Ni muda sasa wa kumuonyesha kwamba tunaweza kufanya kazi.
Dhamira yetu ya kutembea pamoja iko pale pale. Hii ni baraza la wafanyakazi. Nashukuru katika uwepo wetu, hili ni baraza letu la pili. Baraza la kwanza tulifanya tarehe 29 mwezi wa kwanza kwa maana ya kujadili mwendeleo wa matumizi ya utekelezaji wa mpango wetu. Na kazi ya baraza hili ni kupitia sasa bajeti yetu ya mwaka 2021/22. Hii ni mtakwa. Tukishafanya hivyo ndio tunaendelea na taratibu nyingine, kwa hiyo inakuwa ina ownership ya wizara. Sasa pamoja na hayo yote mazuri, kwa sababu hawa wajumbe ni sehemu ya wizara yenye watumishi 120. Kwa hiyo wakati tunaandaa, ina maana kila idara, kila sekta ina watu wake kule chini, wanajadili ndio vinakuja juu. Kwa hiyo mpango wetu uko vizuri, ambao kwa mwaka huu tumepata bilioni 216. Hizi ni pesa nyingi na tumepata inputs mbalimbali namna bora sasa ya kuzitumia. Ndio aliotuelekeza haya mabaraza ya wafanyakazi kupitia agizo la Mheshimiwa Rais kupitia waraka namba 1 wa mwaka 1970 kwamba mabaraza ya wafanyakazi ni muhimu katika kushirikisha watumishi kupitia wawakilishi wao katika mipango na maamuzi mbalimbali ya wizara. Naomba niseme hili linafanyika ipasavyo, na nafurahi kusema watu wanajadili kwa uhuru, uwazi, na ndio matokeo ambayo sasa hivi tunayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.